Jioni ya leo polisi mjini Kitale wanachunguza kisa ambapo afisa mmoja wa kikosi cha GSU amemuua mwenzake na kumjeruhi mwingine kabla ya kujitia kitanzi kwa kujipiga risasi. Tukio hilo limetokea katika kambi ya GSU eneo la Chepchoina, kaunti ya Trans Nzoia. Collins Shitiabayi anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Trans Nzoia.
Kamanda wa polisi kaunti ya Trans Nzoia Fredrick Ochieng amesema kwamba afisa huyo wa GSU kutoka kikosi cha Y Company aliwapiga risasi wenzake wawili waliokuwa mbele yake wakati wa kupewa maelezo na wakubwa wao na kuwajeruhi, huku mmoja akiaga dunia alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Robinson eneo la Endebess.
Baada ya kupiga hiyo wenzake wawili, yeye akachukua bunduki na akajipiga nayo. Yeye alikufa hapo na hapo. Wenzake wawili wale walipiga waliweza kukimbizwa hospitali.
Maafisa hao walikuwa katika safari ya kutoka Nanyuki kuelekea kaunti ya Turkana ili kubadilishana na wenzao zamu. Waliazimia kupumzika katika kambi ya wenzao ya Chepchoina kabla ya kisa hicho kutokea.
Mmoja alikuwa seriously injured na mmoja hakuwa ameumia sana. So yule alikuwa ameumia zaidi, baadaye akasuccumb to the injuries.
Ochieng anasema kwa sasa uchunguzi unaendelea kubaini kilichosababisha afisa huyo kuwafyatulia wenzake risasi, akiashiria huenda ilichangiwa na msongo wa mawazo, kwani amewarai makamanda wa polisi kuwa na uwezo wa ufahamu na kutambua hali ya maafisa kabla ya kuwapa majukumu.
Wakati officers wanaenda kwa kazi ya aina hizo ya changeovers, sometimes inatakikana aweze kuona mood ya kila askari.
Miili ya marehemu inahifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Kitale, huku afisa mmoja akitibiwa na kuruhusiwa kuondoka hospitalini. Wakuu wa polisi sasa wametakiwa kuanzisha mikakati ya kuwapa ushauri na nasaha maafisa ambao wanapangwa kazi katika maeneo yenye ugumu ili kuepuka visa kama hivi siku za usoni. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.
Na mtazamaji, utaniwia radhi, alijipiga risasi na wala sio kujitia kitanzi kwa kujipiga risasi.